Karibu sana katika chombezo ya Utamu wa Dada Binamu, ikiwa ni season ya pili na hii ni sehemu ya 18, ikiwa ni kazi nzuri ya utunzi na uandishi wa Hans Maslin, na vile vile msimuliaji wako ni mimi Hans Maslin. Unaweza kunipata kwa simu namba 0657 422 551. Eliado Tarimo, heshima bado ziende kwake, alifanikisha idea ya chombezo hii katika sehemu ya kwanza. Kama bado hujaipata chombezo hiyo, muda bado upo. Nenda katika YouTube channel ya Simulizi Mix, subscribe huko na anza kusearch Utamu wa Binamu, basi itakuja yote. Ama download application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure, ambapo utajipatia chombezo hii yote. Simulizi Mix Entertainment wao ndio waandaaji wa chombezo hii na zingine nyingi. Unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0712 50 51 63. Angalizo linabaki pale pale, chombezo hii ni maalum kwa watu wenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Na hii ni sehemu ya 18. Sehemu ilipoishia, yani sehemu ya 17, tuliona Chris hali yake ya mwili ikizidi kubadilika, na hapo ndipo alipopata wazo la kwenda kucheki makohozi kwa ajili ya kupima TB baada ya kukohoa na kutoka damu. Sehemu ya 18 inaanza hivi. Wazo lake liliungwa 100% na halmashauri ya kichwa chake, na hata mke wake alilitilia uzito katika swala hilo, huku maskini Lisa akiamini mumewe huyo hawezi kuwa na ugonjwa mwingine mkubwa zaidi ya TB tu, kwani alimwamini sana mume wake huyo kuwa hachepuki. Alitinga ndani ya hospitali yake maarufu ya Tumaini akiwa mwenyewe, ambapo bado nguvu za kuendesha gari alikuwa nazo. Akiwa anaelekea kwenye mapokezi ya hospitali hiyo, ndipo alibahatika kumuona mwanadada Mage akizipiga hatua kuelekea upande wake. Bado mwili wake ulikuwa ni ule ule, huku zigo likiwa bado balaa huko nyuma. Walifanikiwa kupishana, lakini cha kushangaza dada huyo alimpita bila kumsalimia. Ni wazi hakuwa akimkumbuka. Chris naye japo alitengeneza tabasamu kwa ajili ya kusalimiana na dada huyo, lakini alivyopitwa ndipo aliamini kabisa kuwa dada huyo si dada wa kawaida, alikuwa ni malaya. Maana kumpita bila kumgundua lilithibitisha dada huyo alikuwa na wanamume wengi anaokutana nao. Chris huku akikohoa aliamua kuzipiga hatua kuelekea mapokezi. Alipokelewa na kuelekezwa aende kwa daktari kwa chumba alichoandikiwa. Kwa kuwa hakukuwa na foleni kubwa, akafanikiwa kufika kwa daktari ambaye alimuelezea tatizo lake direct kuwa ni kupima makohozi. Basi alipeleka sample ya makohozi maabara, na baada ya muda vipimo vikatoka kuwa ni kweli alikuwa na ugonjwa huo. Akapangiwa siku ya kwenda kuchukua dawa, na alipopewa ushauri wa kupima damu kubwa alikataa, akiongopa kuwa tangu apime hata mwezi haujapita. Basi alipiga hatua ndogo ndogo kuelekea kwenye gari yake. Alianza safari na safari yake iliishia nyumbani kwa Sofia, ambapo alipaki gari yake nje mara baada ya kufika kwenye nyumba hiyo. Huku akikohoa kwa nguvu, alishuka ndani ya gari lake na kuanza kuzipiga hatua kuingia ndani ya nyumba hiyo yenye vyumba 7 na kukifikia chumba cha Sofia, ikiwa ni chumba alichokuwa akiishi mfanyakazi mwenzie aliyefariki kipindi cha nyuma, ambapo yeye ndiye alichukua nafasi hiyo. Baada ya kupiga hodi pasipo mafanikio, ndipo alipata wazo la kusukuma mlango huo na kweli ukafunguka. Chris akazama ndani humo, akaingia sebuleni ambapo hakukuta mtu yeyote. Ndipo akaamua kupiga hatua kuingia chumbani. Akaingia. Macho alimtoka Pima baada ya kukiona kile alichokutana nacho. Hakika hakuyaamini macho yake, na hata alipojaribu kuyafikicha bado ukweli ulikuwa ni ule ule, kamwe haukufutika. Alimshuhudia Sofia akigawa penzi zito kwa mwanamume mwingine. Wote walishtuka baada ya mlango huo kufunguliwa, na walipoangalia walikutana na Chris. Chris macho yake yaliganda kwa mwanamume yule aliyemuona akiwa na Sofia wake. Mawazo yakampeleka mbali, ndipo akamkumbuka Mage, mwanadada yule aliyefaidi penzi lake bila kujua kuwa alikuwa ni changodoa. Akamkumbuka vizuri kaka huyo Kuwa alipishana naye mlangoni kipindi yeye akitoka kwenye chumba kile cha mwanadada Mali. Chris akamaliza mawazo hayo baada ya kumuhusianisha kaka huyo. Bado Sofia alibaki akiwa mwenye aibu tele huku akimwangalia Chris kwa uoga ili kujihami kwa lolote litakalotokea. Kijana yule pasi na kupoteza muda, baada ya kumuona hata mwanadada aliyemleta hapo yupo kwenye bumbuazi, akajiongeza. Akazielekea nguo zake na kuzivaa. Akampita Chris alionyesha kushangaa akimwangalia Sofia kwa uchungu na kufuata mlango taratibu na kutokomea nje. Sofia! Ah! Chris akaongea huku akijipiga kichwani kwa kuchanganyikiwa. Hakumuona tena Sofia ni wa muhimu kwa muda huo kama alivyo yule kijana na umuhimu naye wakati huo. Hivyo akamwacha Sofia na kumkimbilia kijana yule aliyeelekea nje. Hey kijana! Chris akaita baada ya kumuona kijana huyo akitoka nje kwa mwendo wa kamata mwizi man. Kijana akageuka, lakini baada ya kumuona mtu aliyemwita kuwa ni Chris akataka kukimbia. Usikimbie, sipo kwa ajili ya kupigana na wewe, nahitaji msaada wako, Chris aliongea huku tayari akionyesha kupagawa. Kijana huyo akasimama. Chris akamfikia. Kama hutojali naomba tuingie garini tuongee, Chris akaitoa kauli hiyo. Kijana yule alipatwa na wasiwasi na kauli hiyo ya Chris, lakini Chris akamhakikishia usalama wake. Ndipo akaingia garini na kuketi siti za mbele wote. Kijana huyo aligeuza shingo yake nyuma kujaribu kuangalia kama nyuma kulikuwa na mamwela au la. Alipoona hakuna watu, ndipo alitulia kumsikiliza Chris. Kijana, nadhani mimi na wewe si mara ya kwanza kuonana leo, si ndio? Chris alianzisha maongezi. Kijana huyo alitafakari kwa muda, lakini alionyeshwa kutokumbuka wapi walionana na Chris. Akatikisa kichwa kuonesha kuwa amfahamu Chris. Utakuwa umesahau. Chris aliongea huku akikohoa, kisha akaendelea baada ya kutulia. Nakumbuka siku nilikuwa nikitoka kwa Mage na wewe ulikuwa ukiingia, Chris akaeleza. Kwa mbali kijana huyo alionyesha tabasamu na baadaye kucheka kabla ya kuongea. Aha, wewe ndio yule uliyemtoa chango mdada watu. Chris naye akacheka baada ya kauli hiyo. Vipi kwanza, siku ile ulivyoingia ilikuwaje? Chris akadadisi. Naam, huu ndo mwisho kabisa wa sehemu hii ya 18. Kwa nini Chris amemwona kijana huyu ni wa muhimu kushinda Sofia? Nini kitakachojiri hapo? Tuendelee kuwemo katika sehemu ya 19. Simulizi Mix Entertainment wao pekee ndio waliofanikisha simulizi hii inakufikia wewe mpenzi msikilizaji. Unaweza kusubscribe katika YouTube channel ya Simulizi Mix, ambapo kila mwendelezo wa simulizi mpya kutoka Simulizi Mix unapokuja, wewe utaupata kwa ukaribu zaidi. Simulizi Mix Entertainment siku zote wanagusa hisia zako.